Mada kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni mada ambayo inamhusu Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya ambaye sasa hivi yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz wa Tanzania hapa, au sio? Sasa watu wengi wanakuwa wanajiuliza na swali ambalo design kama limekosa majibu na watu wengi wanaonekana kutiririsha komenti zao, na mimi nikaona sio kesi, sio mbaya, hebu ngoja nije nikusogezee haya maoni ya watu kutokana na hii hoja ambayo imewekwa mezani huko kwenye ukurasa wa Instagram kwenye peji za Umbea, au sio? Watu wanasema kwamba kwa nini Tanasha Donna Oketch anaonekana kutopendwa sana na Watanzania na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapewa sana vijembe, matusi, kejeli za hapa na pale kila kukicha kutoka kwa Wambea. Mara wo Tanasha Donna Oketch hajui kuvaa, mara wo Tanasha Donna Oketch kumbe asipopiga makeup anaonekana ni mbaya, mara wo Tanasha Donna Oketch asipoweka filter kwenye picha zake anaonekana sijui nini. Mambo ni mengi sana. Wengine wakasema kwamba oh, Tanasha Donna Oketch sijui mtoto wake anafanana na Pyele. Kwa hiyo yani mambo yasianani, yani mambo ni mengi mno ambayo watu wanazidi kuzungumzia huko kwenye ukurasa wa Instagram, au sio? Na mimi nimeona sio kesi, sio mbaya, hebu ngoja nije nikusogezee maoni ya watu bwana, wanasemaje kuhusiana na hiki kitu ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kutrend na watu wanaonekana kukizungumzia kwamba kwa nini bwana Tanasha Donna Oketch anaonekana hana nyota ya kukubalika kwa Watanzania. Wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch toka awe na Diamond Platnumz bwana, eti Diamond ameshuka kimziki bwana. Oh, achukui tuzo akienda kwenye matamasha mbalimbali kuwania tuzo mbalimbali unakuta anakoswa, hasa wakatolea zile tuzo za huko Dubai ambapo alikuwa ametajwa kwenye vipengele vinne ambapo vyote akaenda kukoswa. Watu bwana wakaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch ana gundu bwana. Yaani toka awe na Diamond, yani hamna Diamond chochote alichofaidi. Yaani kipindi kile yupo na Zarina Hassan alikuwa anapata vitu vingi sana. Oh, leo utamsikia na tuzo, kesho utamsikia na nini, kesho kutwa utamsikia na nini. Lakini kwa sasa hivi yuko na Tanasha Donna Oketch kwamba mambo yanaenda kombo. Yaani tuzo hamna kabisa. Unadai hivyo bwana watu. Wakasema kwamba oh, Tanasha Donna Oketch anaonekana timbuli timbuli la kwake pamoja na Diamond Platnumz linakuwa ni kubwa sana tofauti na wanawake wengine ambao wameshapita kwa Diamond. Wakasema kwamba hata mama yake Diamond amkubali sana Tanasha, wifi yake Tanasha Donna ambaye ni dada yake Diamond Esma Platnumz amkubali Tanasha. Wakasema kwamba kuna interview moja hivi ambapo Esma Platnumz aliweza kufanya interview akaweza kusema kwamba yeye si shabiki wa Tanasha Donna Oketch, ndio maana hajaenda Kenya kwenye uzinduzi wa EP yake. Sasa unaweza ukaimagine kwamba mtu ni wifi yako alafu then hakusapoti. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wanasema kwamba kwa nini bwana Tanasha Donna Oketch anaonekana kutopendwa na watu wengi sana kutoka hapa nchini Tanzania, na maybe kutokana na hiyo pressure ya watu kutompenda Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana ameamua kidogo asikilizie kuhusiana na swala zima la ndoa. Sasa watu wakaanza kutoa sababu zao nyingi tu kwamba kwa nini watu wanaonekana hawampendi Tanasha Donna Oketch. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba ni sababu ya wivu. Wivu, yani neno wivu. Naposema neno wivu bwana, nadhani wanawake wengi wanakuwa wanajua nini maana ya wivu, kwa sababu tunamjua Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao hapo nyuma kidogo wana rekodi ya kutoka na wanawake wengi sana katika mahusiano ya kimapenzi, akiwemo Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, sijui nani, wale wote design kama wana timu zao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine zile timu zinakuwa zinamtupia maneno mbalimbali Tanasha Donna Oketch kutokana na kwamba yeye ndo sasa hivi ni malikia kwa Diamond. Kwa hiyo design kama neno wivu inamaanisha hivyo kwamba zile timu ambazo ni za wanawake ambao wameshatoka na Diamond Platnumz ndo wanakuwa wanaeneza maneno ya chuki, maneno ya dhambi ya kizamiki, maneno fulani hivi ambayo ni ya kukera, maneno ya kejeli kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo kwa vile wapo wengi na tunajua timu ya Zarina Hassan ilivyo kubwa, timu ya Wema Sepetu ilivyo kubwa, timu ya Hamisa Mobetto ilivyo kubwa, timu ya kina Officialini, timu ya Penny, hao wote ni wanawake ambao design kama wameshatoka na Diamond. Kwa hiyo kuna watu wao ambao wanakuwa design kama wanaona wivu wa Tanasha Donna Oketch kuwa pale. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unakuta wanaeneza maneno ya chuki, au sio?
Kuna mwingine huyu hapa akasema kwamba userious wa Tanasha Donna Oketch ndo unaomfanya watu wazidi kumwongelea sana na kuonekana kutompenda, kwa sababu anaonekana ni mwanamke fulani hivi ambaye yuko very serious, apendi sana kujionesha kwenye mitandao ya kijamii, apendi nini, yani yuko busy na mambo yake, alafu yuko very serious. Si mwanamke fulani hivi wa kushobokea mtu, au sio? Wala si mwanamke fulani hivi wa nini nini, yani zile leo yuko huko kucharuka charuka, yani kule yeye Tanasha Donna Oketch hana hizo. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye yuko very serious. Kwa hiyo akasema kwamba userious wa yule mwanamke ndo unao wafanya Watanzania wengi kuonekana kumdisi sana, kwa sababu right kama angekuwa na wajibu anasema hii, wakisema hivi naye anawajibu hivi, akisema hivi anawajibu hivi, kwa hiyo ingekuwa ni kama vile hayupo serious, au sio? Lakini kwa sasa hivi yuko very serious. Kwa hiyo unamkuta mtu anamchamba kweli kweli, kisa tu userious wake, anaonekana hataki kuchanganyikana, hataki kuonekana yuko bega kwa bega na watu ambao wamemzunguka, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba wanamtaka Zari bwana. Watanzania wengi eti wanaonekana wanamtaka Zari, wifi wa taifa, au sio? Watu wanamuita shemeji wa taifa. Ni mwanamke ambaye design kama anaonekana ana timu kubwa sana, ambapo watu wengi wanaonekana design kama ile nafasi ambayo yupo Tanasha Donna Oketch ilikuwa inatakiwa iwe kwa Zari. Kwa hiyo watu wengi wanaonekana kumtukana Tanasha Donna Oketch kwa kutarajia kwamba kwa kufanya vile one day watakuja Zarina Hassan arudiane na Diamond, au sio? Kwamba maneno yao wanasema maneno umba, au sio? Ya maneno umba na maneno kidogo huchochea mtu kusahau yaliyopita. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu wanahisi kwamba kwa kumpa timbuli timbuli Tanasha Donna Oketch maybe anaweza Zarina Hassan akarudi katika nafasi yake, kwa sababu wengi walionekana wanamtaka Zari na wengi walihisi kwamba maybe one day Zarina Hassan na Diamond ndo atakuja afunge ndoa, lakini ndo hivyo, jini mkatakamba akawaingilia, au sio? Kwa hiyo ni kama vile ndoto za Linacha, japokuwa wengi wanaonekana wanamtaka Zari bwana ndo awe na Diamond, lakini ndo hivyo, haiwezekani tena kwa sababu Zarina Hassan yuko na mwanaume mwingine, at the same time Diamond Platnumz yupo na mwanamke mwingine ambaye ni Tanasha Donna Oketch, ambaye anakutana na vitimbuli timbuli kama hivi kama vyote, au sio? Kuna hapa mwingine anasema kwamba hajawahi jibu mtu. Kuna anasema kwamba ukizingatia Zarina Hassan watu wanasema eti alikuwa anawafuata hadi watu kwenye DM anawajibu nini, kama ambavyo alionekana kumjibu mwanadada Mange Kimambi akamtukana sana, kumwambia ye Mange Kimambi uchi wake umempa nini, ye uchi wake sijui Zarina Hassan umemsababisha Diamond akamjengea nyumba. Mambo ni mengi sana ambayo mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, alionekana kuyatiririsha. Kwa hiyo Zari ni mwanamke fulani hivi ambaye hakuachi salama endapo ukishamletea nyodo nyodo za hapa na pale, lakini Tanasha Donna Oketch yeye bwana hajawahi kujibu mtu kabisa, yani anaga hizo, au sio? Anaga issue za kushobokea mtu. Kwa hiyo ni mwanamke fulani hivi ambaye yuko very busy na maisha yake, yuko very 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 busy na maisha yake, hana muda wa kufuatilia mitandaoni wanasema nini nini wanasema nini, hapana. Na anaingiaga kwenye Instagram yake, maybe kwenye page yake anaposti kinyonga, anatoka, au sio? Ya ukiangalia hata sasa hivi design kama ni siku mbili sasa zimepita pasipo kuposti picha yoyote kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye yani hapendi sana mambo ya mitandaoni, hapendi sana kushobokea mtu, hapendi sana kujali au kusikiliza wambea wanasema nini. Una maoni gani kuhusiana na hizi sababu ambazo watu wameonekana kuzitoa za kusema kwamba kwa nini Tanasha Donna hapendwi na Watanzania? Tukutane tena baadaye, dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na subscribe kama huja subscribe katika channel yetu pendwa 2gether.